Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kama Wiltam Academy, bariki walimu, wanafunzi na hata ubariki kila mmoja wetu, na unene pamoja nasi tunapojifunza kutokana na vijana watatu walioshinda, Shadrach, Meshach na Abednego. Utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuketi chini tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia ambaye tunaishi, kuna wanafunzi aina mbili nimewahi ona. Wanafunzi ambaye ni washindi na wale ambao hawatakuwa washindi. Lakini wanafunzi wote wa Wiltam Academy wote ni washindi. Ambia jirani yako, mimi ni mshindi. Mwambie tena asikie, hajasikia vizuri. Nataka nikwambie leo somo letu ambalo tumesomewa inatoka katika kitabu cha Danieli, Danieli 3:1 mpaka mwisho, lakini tumesomewa mpaka 10. Kulikuwa na mfalme mmoja Nebukadreza, na yeye akatoa amri. Kwanza akatengeneza miungu pahali ambapo kila mtu akaona, na akasema, mtakaposikia sauti ya zeze, zomari, zanturi na kinanda, muinamie miungu yangu na muombe. Na unajua miungu ni chochote, ingine inatengenezwa kutoka kwa udongo, ingine miungu inatengenezwa kutoka kwa mawe, ingine kwa simiti na kokoto. Na nakwambia miungu ni kitu haina maana, lakini yeye alitengeneza miungu ambayo inafanana na yeye, na akasema mkisikia sauti ya muziki inama na muabudu. Watu wote wakainama wakaanguka chini. Lakini kuko na vijana watatu waliokuwa washindi. Jina lao ni Shadrach, Meshach na Abednego. Ambie jirani yako, Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa vijana ni washindi. Kwa nini nasema hawa vijana ni washindi? Wakati wengine walianguka chini, hawa wakasimama na wakaenda kushtakiwa kwa mfalme. Watu wagani ndio wanapenda kushtaki watu? Mwingine amebeba mkono juu. Lakini wakaenda wakashtaki kwa mfalme, wakasema wakati uliamuru ya kwamba wakati tutasikia muziki tuiname, sote tunainama isipokuwa Shadrach, Meshach na Abednego. Mfalme aliposikia hiyo akakasirika sana. Mtu akikasirika anafanyanga nini? Mtu akikasirika anafanya nini? Wengine wanasema akikasirika anamshtaki. Mtu akikasirika anafanya nini? Ati mwingine anasema anakuchapa, lakini ni mbaya hiyo. Lakini huyu mfalme alipokasirika akaita Shadrach, Meshach na Abednego. Akawaambia, nyinyi mliabudu nani? Hawa wakasema sisi tunaabudu Mungu mmoja wa kweli. Akawaambia, mimi nataka niwatupe kwa tanuru iwakayo moto. Furnace ni pahali alikuwa ametengeneza moto ikawashwa. Nyinyi msipoacha nitawatupwa hapa. Shadrach, Meshach na Abednego wakasema, Mfalme Nebukadneza, ishi milele, lakini ijulikane kwako hatutainamia miungu yako. Sisi tutasimama na kumwabudu Mungu wa kweli. Hata kama hatatuokoa kwa moto, sisi hatutaabudu miungu. Mfalme akakasirika akasema iwashwe mara saba zaidi. Na akachukua wale maaskari wake shujaa, wakashika hao vijana watatu, wanafunzi watatu, wakawatupa kwa moto.
Moto ilikuwa kali sana mpaka hao maaskari wake wakaanguka chini wamekufa. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego, nataka niwaambie tu ni kamba peke yake ndio ilichomeka, lakini hawa wakasimama. Na mfalme Nebukadneza alikuwa amekaa kuona vile watachomeka, lakini akashangaa, akasema nilitupa watatu, lakini ndani ya moto ninaona wanne. Akakaribia akasema, Shadrach, Meshach, Abednego, Mungu wenu ni wa kweli, tokeni kwa moto. Na walipotoka kwa moto, akawanusa, hata moshi haikukua. Akaangalia na akasema, kutokea leo ijulikane Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ni Mungu wa kweli. Hiyo ndio hadithi ya kweli ambayo tumetolewa kutoka kwa Biblia. Lakini nataka tujifunze mambo matatu. Jambo la kwanza, usianguke kwa chochote. Huko na miungu mingi dunia hii, miungu ya kusema uongo, miungu ya kudanganya, miungu ni chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu. Inaweza kuwa TV, inaweza kuwa simu, inaweza kuwa chochote ambacho inachukua nafasi ya Mungu, hata pesa. Usiangukie miungu yoyote. Jambo la kwanza, don't fall for anything. Hii dunia kuko na majaribu mengi, usiangukie miungu yoyote. Kitu cha pili ambacho tunajifunza, simama imara, utetee imani yako. Hata mtu akijaribu kukuambia ufanye chenye unajua ni mbaya, simama imara na kumwambia sitafanya. Nataka nikuambie, ukisimama imara, Mungu atakusaidia. Wanafunzi ambao wamesimama imara na kuendelea na masomo na nidhamu wamefika mbali. Na kuomba usimame imara. Ambia jirani yako, nitasimama imara. Ambia yeye, mimi nitasimama imara. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho, Shadrach, Meshach na Abednego walitegemea Mungu. Hata ukitupwa kwa tanuru ya moto na utegemee Mungu, Mungu atakuchunga na hautadhuriwa. Ukitegemea Mungu, Mungu atakulinda. Wakati mwingine tuko na maneno inatusumbua rohoni mwetu, tumwambie Mungu kwa maombi. Wangapi wanaombanga nyumbani? Wangapi wanaomba? Kila mtu anaomba. Wakati unaomba unategemea Mungu na Mungu atajibu maombi yako. Tegemea Mungu, atakukinga kama vile alikinga nani? Shadrach. Nini haikuwafanyikia? Hawakuchome. Nini ilichomeka peke yake? Kamba, na hata moshi haikuonekana kwao. Mungu wa amani awabariki, msimame imara. Hata kuko na viongozi wamechaguliwa, kuna viongozi wamechaguliwa. Ninaomba msiangukie chochote, fuata sheria ya shule. Hata kama mtu anafanya maneno mabaya, ni vizuri useme ukweli, usikubali kusema uongo. Kitu cha pili, simama imara, ambia wengine ukweli na uwaelekeze. Nategemea Mungu atawasaidia. Hata leo tutaweka hawa mbele za Mungu, na Mungu wa amani awabariki. Na tuombe. Baba Mwenyezi, asante kwa kutufunza kusimama imara, kutoangukia miungu yeyote. Na mwishowe pia Baba Mwenyezi, umetufunza ya kwamba tukutegemee na utatulinda kwa hatari zote. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Basi wale ambao wali